Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize Injili ya leo, ikiwa ni Jumanne katika oktavia ya Pasaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 11 hadi ya 18. Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka." Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa." Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akaanguka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalene akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemuona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Usinishike, maana sijapaa kwenda kwa Baba. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya Injili ya leo, tukiwa tunaongozwa na wazo kuu la msisitizo kuwa Bwana amefufuka kweli kweli. Wapendwa watazamaji, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristu anajidhihirisha kwa Maria Magdalene kuwa amefufuka kweli kweli. Upendo mkubwa aliokuwa nao Mariamu kwa Yesu unamfanya abaki analia kaburini, akiwa anasukumwa na shauku ya kutaka kuona mwili wa mpendwa wake, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Huzuni na maombolezo alionayo yanamfanya ashindwe kumtambua Yesu hata pale Yesu anapoongea naye kwa mara ya kwanza, rejea aya ya 15. Mariamu anamtambua Yesu pale tu Yesu anapoamua kujifunua kwa kumwita kwa jina lake Mariamu, rejea aya ya 16. Huzuni aliyokuwa nayo inamfanya ashindwe kumtambua Yesu, lakini upendo mkubwa aliyokuwa nao kwa Yesu unamfanya mara moja aitambue sauti yake pale tu anapoitwa naye. Yesu anajionyesha kwa Maria Magdalene ili kuondoa huzuni aliyokuwa nayo, kwa maana alijua wazi kuwa wakati wa huzuni umekwisha, sasa ni wakati wa furaha inayoletwa kwa njia ya ufufuko wake. Ndugu zangu katika Kristo, je, mimi na wewe tunapokuwa katika huzuni na mahangaiko ya kimaisha tunamtambua Yesu? Hasa zaidi tunapokutana naye katika nafsi ya wenzetu. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana amefufuka kweli kweli, na amefufuka kwa ajili ya wanadamu wote, si kwa ajili ya mitume tu, bali amefufuka kwa ajili ya wote Ndiyo maana alimwambia Mariamu, usinishike. Tafsiri nzuri kwa Kiebrania alimaanisha usining'ang'anie. Maana alijua wazi kuwa amefufuka kwa ajili ya wote, na akiwa katika mwili wa utukufu hapaswi kuendelea na mahusiano ya kawaida na wanafunzi wake, yaani asimilikiwe na wanafunzi wake, bali wahusiane naye katika nafsi ya Roho Mtakatifu aliyoahidi kuwapatia wanadamu wote watakaomwamini. Wapendwa taifa la Mungu, katika aya ya 17 ya Injili yetu ya leo, Yesu anamwagiza Maria Magdalene aende akawapashe wanafunzi wake habari njema kuwa amefufuka, ili waachane na maisha ya kale, bali wayaishi maisha mapya, maisha ya matumaini yaliyojaa upendo, amani, mshikamano na nguvu zinazoletwa na Yesu mwenyewe katika nafsi ya Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, kwa sababu ya tendo hili tukufu la ufufuko wa Bwana, basi tuachane na maisha ya kale, maisha ya dhambi yaliyosababishwa na kiburi cha wazazi wetu wa kwanza kwa njia ya mti wa matunda katika bustani ya Edeni, ambayo ilipelekea adhabu ya kifo kwa wanadamu wote. Lakini yatupasa sasa kuishi maisha mapya yasiyokuwa na hofu kwa kifo, maana kwa njia ya mti wa msalaba kifo kiliangamizwa pale Kalvari na tukakombolewa kwa kuondolewa katika utumwa wa dhambi na kifo, ili tuweze kuishi kwa matumaini ya umilele. Hivyo basi, katika huzuni, katika maombolezo, katika mateso yote, tumtegemee Bwana Yesu aliyefufuka kwa ajili yetu, na tujazwe na furaha ya ufufuko. Baada ya mapito na majuto wakati wa Kwaresma, sasa huzuni zetu ziwe furaha na majuto yetu yazae matunda mema, na maisha yetu yawe ya kushuhudia ufufuko kama alivyoagizwa Mariamu katika Injili ya leo. Nawatakia sherehe njema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika Bwana amefufuka kweli kweli. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateli Moses Ludovick Kisase kutoka jimbo la Sumbawanga, nayesoma teolojia ya kwanza katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala katika jimbo la Tabora.